Wapi?
Mama yako yuko. Baada ya kukosana na mzee, mama alitafuta nafasi akasafiri akaenda kujitafutia ako nje ya nje.
Mhm. Mhm.
Ya zenye alikuwa anapeana zilikuwa zinakuja kwako. Sawa sawa. Na sie kuja kwako, alienda akatoa jina akaweka yako, sasa ndio shares zinaenda direct huko, na si vizuri. Sawa sawa. Hiyo si vizuri. Sasa hiyo pesa yenye inafaa imuendee ndiyo ikaanza kukuja kwa hiyo account. Umenielewa? Sasa hizo pesa zinakuja hapo kimakosa, sio kisheria. Si hauna haki kupata hizo pesa.
Naongea kidogo.
Umenielewa?
Nakuelewa, lakini mimi hakuna pesa natoa.
Hello hello guys, manzola kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Imesema unajua sisi tumeita daktari manze. Unajua pia tukiongea na watu sana na wanatusumbua, si mnajua kenye wanga tunafanya. Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Mhm.
Nashukuru umeniita, nimefika vizuri. Najuanga mahali unaniita, lazima mambo inakuanga imeharibika.
Kabisa, si unajua?
Yes.
Yeah, so tuko hapa hivi, so unajua inanga haja nikuambie ni kina nani tuko hapa juu unajua, si ndio?
Nimeona msichana yangu hapa Angela.
Yeah, Angela.
Yes. Habari ya?
Ah, niko salama daktari. Nimefurahi sana umekuja niweze kunisaidia.
Yes.
Kitu ya kwanza ningependa kujua kwenye mamangu yuko. Then secondly, nataka hawa wanirudishie pesa yangu yenye nimefanyia kazi. Najua unaweza saidia much better hapo.
Oh, uko na baba hapa?
Eh, niko na baba yangu ndo huyo mwenye amesimama hapo katikati. Huyo mwingine nasikia ni dadangu, na huyo mwingine nasikia sijui ni mama wa kambo. Then sasa hapa kuna huyu mrembo wa kando wa baba yangu. Then sasa kuna huyu bwana yangu previous husband.
Okay.
Yeah, sasa mambo imeweza kuharibika katika hii familia. Kitu ya maana tu sahii ni kujua penye mamangu yuko na pia niweze kurudishiwa pesa yangu.
So, nimeshukuru sana, mmeningoja hata kama nimekawia kidogo. Nimeshukuru sana. Sasa kitu ya kwanza, umesema unaitwa Angela.
Naitwa Angela.
Yes, so kitu ya kwanza mama yuko.
Mhm.
Mama yako yuko.
Okay.
Umesema ndio baba.
Eh, huyo ndo baba.
Alikudanganya mama alikufa.
Alinidanganya mama alikufa.
Mama yuko.
Mhm.
Angalau yuko mbali kidogo. Na yuko mbali kidogo, lakini nitakusaidia, mtapatana.
Okay, mama yangu ako mbali wapi?
Mama yako yuko. Baada ya kukosana na mzee, mama alitafuta nafasi akasafiri akaenda kujitafutia.
Mhm. Mhm.
Ako nje ya nje, lakini nikifanya kazi hata wiki hii itaisha mtakuwa mmepatana.
Mhm. Mhm.
Mama yuko.
Okay.
Hiyo usikuwe na wasiwasi, hata kama alikudanganya, ako na sababu zake kwa nini alikudanganya, lakini sio vizuri.
Mhm. Mhm.
Na wakati pia nimefika hapa, nimeona hali ya anga ikaharibika, si mzee mzuri pia.
Okay. Mhm.
Lakini naona ni baba yako, ni baba yako, lakini anga yake si mzuri.
Eh, anaweza kuwa ni mzee mwenye ako na mama. Mhm. Okay.
Lakini nimefika hapa, so nitakusaidia, usikuwe na wasiwasi.
Nimeshukuru umefika.
Mimi mahali nafikanga lazima nitengeneze kila kitu.
Mhm. Lazima hapo unisaidie. Sasa hii issue ingine ni hiyo ya pesa. Nimeweza kufanyia kazi baba yangu sana for a while na tukaweza kuinvest na yeye kwenye ile kampuni yetu ya manufacturing. Lakini sasa ikakuwa share zangu ni yeye ananidanganya anaweka in the name of tuta expand kampuni. Kumbe amekuwa akiekea familia yake ingine yenye imejificha.
Yes, habari ya mzee.
Mzee ni wewe. Sasa huyu daktari, huyu ndio daktari umeleta hapa hivi. Huyu anapeana hekaya za Abunuwasi huyu. Huyu. Huyu ni daktari wapi?
Nilikuwa nataka tuongee kidogo, moja mbili, tubadilishane mawaidha kidogo, alafu tuone vile tunasaidia mtoto wangu hapa. Muone vile anateseka kwa ajili yako.
Kwa hivyo ni mtoto yako. Simsaidie basi kama ni mtoto yako.
Hata huyu ni mtoto yangu, huyu ni mtoto yangu, huyu ni mtoto yangu. So nilikuwa nataka tuongee kidogo, tubadilishane mawaidha. Tuongee kama wazee sasa, tuone vile tunatatua hii mambo.
Si tunaongea. Tunaongea, sema. Uliza.
So kitu ya kwanza niliona mlikosana na mama ya Angela. Na sasa hiyo hasira ukaamua kurusha kwa mtoto. Lakini kitu yenye iliharibu kabisa na wakati ulikuwa unataka wengifanye hiyo mambo ingine, Huyu mzee ako na mambo mingi.
Anajiita ni kama yeye ni mzee kijana, mambo ni mengi.
Sasa kabla sijaenda mbali, nilikuwa nataka nikuelezee hivi mtoto yangu. Huyu mzee mnaona kwa nini anakuchukia hivi? Kitu ya kwanza ni walikosana na mama. Kuna mambo ambayo alikuwa anataka wafanye, ambaye anafanya na huyu mwana msichana huyo. Kuna mambo ambayo sijui kama umesikia mambo kama hiyo.
Na dad umekuwa ukikana. Umekuwa ukikana.
Kuna biashara ambayo si mzuri. Hii mambo ya ngono. Alikuwa anataka afanye na mama ya huyu, wa rekodi wauze kwa wazungu, mama akakataa. Na hiyo bado mtoto alikuwa mdogo kabisa, mama akakataa. Yule mama alikataa, wakapigana kidogo, mama akabidi atoroke. Na akaenda kabisa na kusema hata irudi nyuma. Sasa wakati ama alienda ndio akaoa sasa huyu, lakini baadaye ndio akaoa bibi mwingine. Sawa sawa. Sasa wakati msichana amefika umri, akaamua kumtafutia mwanaume, na hata ukiangalia vizuri hamkupendana na huyu mwanaume wako, ama mlipendana mara ya kwanza?
Tulipendana lakini sasa mambo ikakuwa ni tofauti kidogo. Vile nilikuja kugundua dad ndo anafanya hiyo mambo.
Alitumwa na baba. Alitumwa na baba kwa sababu alikuwa ameongea. Alitumwa na baba na hii ni kazi ambayo walipanga. Sasa ni mzee anajua chenye anafanya. Sawa sawa.
Dad, are you not even ashamed?
Upus, huu ni upus.
Huyu mzee uko na chafu chafu nawe.
Chafu.
Ai.
Unaweza sikiza mtu hata anakaa hivi. Unaweza sikiza mtu anavaa mpaka Crocs huyu. Unasikiza mtu kama huyu.
Huyu ni mtu wangapi nimesikia mambo yako?
Sasa baada ya kuleta kijana mzee akaambia kijana jaribu kuongelesha msichana kama atakubali. Msichana akakataa. Sasa ndiye akamchukia yake yote. Kuanzia hapo ndiye akaweka record akasema hata haipata chochote kwa hiyo kampuni. Kama ni kulimlipa mlipe tu, yani ya mwisho wa mwezi, na hata saa zingine akose kumlipa kwa sababu anajua ni mtoto. Na alikuwa ameweka record akasema mama yako alinikosea, pia wewe umenikosea. Sasa utaipata kitu chochote kwa hii kampuni. Na wakati msichana anadai haki yake, wakati napiga darubini yangu, ako sawa na anahitaji haki yake. Na wakati niko hapa, hiyo nitashughulikia, sikuwe na wasiwasi kwa sababu si vizuri. Kitu ya kwanza kwa hiyo kampuni, pia aliweka pesa sawa sawa, na ilikuwa bidi suli ulikuwa umesafiri pia wewe.
Nilikuwa nimesafiri, nimekuwa ng'ambo for the longest time. Nikatafuta hiyo pesa, nikakuja ndo tukafanya hiyo investment na dad, tukawekewa kampuni ya manufacturing. Hata 50% of the job ni mimi nimekuwa nikisource for clients in the US. So naomba tu anirudishie my shares niweze kujiendelesha kimaisha.
Ndio.
Because all of these siwezi, I just can't stand it at all. I want my money. I want to go and start my life again.
Angie, mimi niko na swali. Mbona usiambie daktari akwambie mbona mamako hajakutafuta hizo years zote?
Na Baba Charity.
Msicrucify babangu peke yake. Kila mtu hapa ako at fault. Hata mamako anafaa kuwa anakutafuta. Pia ukipatana na mamako, muulize mbona hajakuwa akikutafuta juu hizo years zote. Hata alikuwa ukiwa 8 months ama 8 months.
Months, 8 months, 8 months.
Kama angekuwa amekutafuta hadi saa hizi. So mamako pia anajua something.
As much as niko interested na kujua kwenye mamangu yuko, si yuko hapo ni mlaumu, because we are all grown ups. Kila mtu has to own up their mistakes and life moves on. But at the meantime, ni pesa yangu nataka nipate.
Unajua mtoto wangu tukiendelea kuongea na najua nitashikilia kesi na nitaipeleka mpaka ishe, hata kama itawezekana. Nitaitumia nasema the shortest time. Mimi nitamaliza, hata kama ni mama yako mimi nitashughulikia hiyo. Na hata mama yako akikuja hapa, angalau saa yako mbali, lakini akikuja hapa atakwambia. Na mimi chenye naambia mzee, chenye na kusema saa hizi anajua chenye ilitendeka. Baada ya mama yako kukataa hiyo biashara ya baba yako alikuwa amesuggest. Baba yako alipiga mama yako ako karibu amuue. Sawa sawa.
Dad, ungefanyia hivyo mom?
Na wewe mahali umeona kifo, Sawa sawa.
Mzee tulia tu kwanza tusikie story. Tulia tu mzae.
Na wewe mahali umeona kifo hawezi rudi hapo. Hawezi rudi hapo mtoto wako. Wewe uumwe na nyoka, unaweza rudi hapo?
Hauwezi rudi hapo.
Utakuwa unapita mbali. Hivyo ndo mama yako alifanya. Na mama yako anatamani sana atakuone. So niko hapa na mimi siwezi kutoka hapa kabla hujapata haki, kwa sababu ya watu kama hawa. Watu kama hawa inafaa unadili nao vizuri.
Tunasikia hata wanapata pesa na hawafanyi kazi kwa kampuni. Umetulia tu.
Na ujue hizo pesa zikitoka, Unaona hizo pesa zikienda,
Ni gani hapo? Tunapata tu privileges, hatuna makosa.
Hizo pesa zikienda, mimi na wewe tunaachana.
Hakuna, kwani pesa zinaenda wapi? Pesa gani?
Kuna daktari Na amesema he's going to do his work in the shortest time.
Pesa gani?
Zikienda mimi na wewe tunaachana.
Hakuna pesa zinaenda. Hawa ni bonoko.
Lakini si hatuwezi ingia kwa hatuwezi face consequences zako.
Hakuna pahali pesa.
Unafaa kuziface peke yako.
Relax. My daughter, relax.
Haya, tulia basi. Sawa.
Hizi ni kaza.
Mama.
Tukirudi kwa mama.
Tukirudi kwa mama. Mama, habari ya wewe?
Mzuri sana daktari.
Mtoto, si ndio?
Niko na mtoto.
Hiyo ni msichana.
Ndio.
Na umeona chenye huyu anapitia.
Nimeona.
Huyu mtoto vile anaongea hivi, alienda hiyo ni jasho yake. Sawa sawa. Akakuja akatoa jasho yake yote. Wakaungana na baba wakafungua. Na hata hiyo idea ya kufungua kampuni mtoto ndiye alitoa. Baba akasema wacha tuungane na kuongezea kitu kidogo. Sawa sawa. Ni jasho yake. Sawa sawa. Nataka unielewe. We ni mama uko na mtoto. Siku moja pia mtoto wako atapitia mambo kama haya. Nataka unielewe. Sawa sawa. Lakini sasa baada ya mtoto kutoa kila kitu, kung'ang'ana na kila kitu, wakafungua, baba yake akamgeuka. Sawa sawa. Na hakumwambia.
Daktari, mimi niko na makosa gani hapo?
Nataka nikuelezee. Alafu baada ya hapo unijibu. Sawa sawa. Baada ya baba yake kugeuka, hakumwambia kwamba sitakupatia chochote kwa hii kampuni, lakini akaanza umeelewa vile amekuwa akimpeleka. Alikuwa apewi chochote. Kuna miezi zilikuwa zinaenda ampei kitu, namwambia mtoto yangu wewe tulia, mambo iko sawa. Lakini pesa hapati. Kuna vitu inaitwa dividend ukifungua kampuni, hapewi hiyo. Sawa sawa, interest ya hapewi, mshahara anapewa mara moja moja, namwambia mtoto wewe tulia. Sawa sawa. Sasa nataka uelewe, mtoto ameenda hiyo ni jasho yake, alafu anakuja faida badala ya kupewa anapewa mtu mwingine. Sawa sawa. Nataka uingie kwa hiyo kiatu kama wewe ni mama na unapenda mtoto yako, kama inawezekana. Chenye unaweza toa, mimi sitaki hata yote. Chenye unaweza toa useme, lakini si ati ikuwe 5,000, hapana. Nataka nikisema shares na unajua chenye namaanisha. Unajua pesa yenyewe kwa hiyo account yenye mlifunguliwa. Nataka useme pesa yenye iko na usijue percentage yenye itatoka. Sitaki hata sitaki yote, nataka tu yenye kidogo but mzuri. Umpatie aende aanzishe maisha, kwa sababu wakati umeongea saa hii unaona wameshakosana. Sasa kutoka hapa kila mtu ataenda njia yake. Sasa huwezi sema saa hizi mtoto Angela ataenda ambie baba aseme nataka shares ama hapana. Shares zenye alikuwa anapeana zilikuwa zinakuja kwako. Sawa sawa. Na sie kuja kwako, alienda akatoa jina akaweka yako, sasa ndio shares zinaenda direct huko, na si vizuri. Sawa sawa. Hiyo si vizuri. Sasa hiyo pesa yenye inafaa imuendee ndiyo ikaanza kukuja kwa hiyo account. Umenielewa? Sasa hizo pesa zinakuja hapo kimakosa, sio kisheria. Si hauna haki kupata hizo pesa. Umenielewa?
Nakuelewa, lakini mimi hakuna pesa natoa.
Haya. So daktari, hiyo ni pesa ngapi ndani ama uweze tuambia ni ngapi?
Ni pesa yenye siwezi sema hapa. Nikisema hivi anajua pesa yenye namaanisha. Hiyo siwezi sema.
So wewe uweze disclose ni ngapi?
Siwezi disclose hapa. Si vizuri.
So mtoto
Pesa naongelelea.
Hakuna pesa mimi napeana.
20% hiyo ingine kwa sababu si anaichukua bila haki. Na tukisema tuende kisheria itachukua muda, lakini itachukuliwa yote. Sawa sawa. Na si kisheria, na hata utaenda ndani, mzee ataenda ndani. Lakini juu niko hapa tunataka solve kama wazee. Ndio maana niko hapa, na mimi sipendi kusolve mambo. Napenda tunakaa chini kama vile tumesimama hivi tunaongea. Uko na simu unaangalia pesa iko ngapi, unatuma ingine, ingine inabaki, mnaenda mnafurahi, kila mtu anaenda shughuli yake, si ndio? Hivyo ndio nilikuwa na ombi.
Wewe unaweza kubali kutoa kidogo?
Hakuna pesa napeana.
Unaweza ambia mama yako atoe kidogo?
Hakuna pesa tunapeana, ni ati babangu aonge na Angie ajue mahali anamtolea pesa zake, shares zake ampe. Hiyo tushamaliza hivyo. Sisi hapa hivi hatuko at fault. Kama tungekuwa tumetumia do, kama tungekuwa tumetumia yote, ingetoka wapi?
Ungeitoa wapi?
Ni ati wajue venye juu hapa hivi story ni hao wawili, au ndo wanajua venye walianzana, venye wanamalizana. Sisi hapa hivi pia si ni victims.
Baba Charity, kwa heshima yangu na yako, tafuta vile utampanga msichana wako mwenye ulidanganywa ulimwadopt pesa zake umpatie.
Hakuna place
Hiyo ndio kitu nitaongea.
Hawa wako na shughuli mingi sana, wako na mambo mingi sana ya kusolve yenyewe hapa hivi hata naona time yangu inakuwa wasted by the way.
Sasa kwanza ni shares.
Shares atapewa, lakini sasa sio ana deal na babake ama tumesemaje?
Yes, I'll deal the case.
But sasa mali zinaenda ni wapi? Kwa akaunti ya nani?
Mwenyewe ajipange, ajue mahali penye pesa zitatoka, ampatie msichana wake.
Ama wewe pia uko kwa mzae juu uko after pesa. Si umesema hiyo pesa ikitoka utamwacha?
Unajua?
Na?
Ikishafika hapo sasa unaanza kuuliza wakati umekosa hizi makosa zote huku una feel venye na feel.
Makosa gani? Hata ni mtu wa kusikiza tu kama makosa gani?
Nakwambia, Hizo pesa zikitoka hivi, mimi na wewe tumeachana. Kila mtu aende safari yake.
Oh, sasa ni hivyo Zitoke, zitoke.
Daddy, kusema tu kweli, Daddy, sikia.
Zitoke.
Zinatoka wapi?
Zitoke.
Charity, kuna pesa tutapeana?
Hatupeani pesa. Daddy, sikia, ni ati hapo umefanya makosa. Kuna makosa zenye umefanya. Na ndo tukue fair juu hapa hivi pia hakuna venye makosa zako si tutakuja kuface hizo consequences. Ni ati udeal na shida zako venye utadeal na shida zako.
Bas.
Lakini pia sisi tuachwe.
Nitadeal nazo, nitadeal nazo.
Tuachwe. Ndio nasema sisi tuachwe.
Thank you.
Nitadeal nazo.
Sikia, sikia.
Unajua penye wazee hapa haribiki jambo. Na mimi nimeona mimi ni mzee hapa, kuna mzee mwingine hapo. Nilikuwa naomba kama tunaweza weka akili pamoja tufikirie. Mtoto yangu Charity, huyu ni baba yako, si ndio? Ukitoa hizo pesa upe huyo Angela aende zake, labda aende aanzishe kampuni yake ama aende aanzishe maisha yake. Alafu rudi kwa nafasi yenye vilikuwa mnaendelea, kutakuwa na makosa yoyote? Nilikuwa nauliza tu kwa sababu kampuni akitoka shares kampuni haitaanguka.
Hiyo ndio mnatoa hiyo story ishi.
Mimi hakuna pesa napeana.
Tafadhali muendelee na kampuni na kila kitu iendelee.
Sasa ngoje kampuni iendelee alafu apewe pesa zake.
Sasa ngoja, wewe unasema tuweke akili pamoja. Tunaweza weka akili pamoja na akili zako zinakaa ni kama ziko kwa kofia. Hakuna pesa zinarudi. Hiyo story ya pesa hakuna, unacheka nini? Hakuna pesa zinarudi.
Sawa mzee.
Pesa zirudi.
Haya. Bro, wewe unaona Wewe naona umenyamaza tu.
Mimi nitadeal na my daughter.
Wewe una suggest nini?
Mimi
Suggest nini? Yeye mwenyewe ni maskini aliletwa hapo ndani. Hakuna kitu ya kusuggest. Mwenyewe alitolewa hata kuwa na trouser, akabaiwa, amevalishwa, ameoshwa.
Huyu anaongea na pesa tulikuwa nayo.
Ako na kitu gani? Kuna kitu kingine ya kusema?
Unaongea na mwenye
Wapi ulikuwa unachukua mchawi?
Unaongea na mwenye amefanya hata sasa sina pesa.
Amevalishwa huyu.
Anasema alijilipa pesa yote, sasa sina pesa.
Umeuliza nani swali?
Wacha wale waongee. Mbona
Umeuliza nani Umeuliza ule.
Sijakuuliza swali.
Msafiri, unaona nimejaribu kusolve vitu amicably, hawataki. Sasa nikikuwa mrafu, I think tutaongea lugha soft, si ndio?
Kuwa tu mrafu. Kuwa mrafu, kuwa mrafu.
Kuwa mrafu nini? Huyu anaongea.
Sio ndio muulize swali.
Amesema daddy, si umesema unaenda kudeal na Angie. Tena una story ya amicably rough
Anasema venye anafaa kufanya.
Wewe ongea na dota wako ujue vile utampatia pesa zake za shares.
Si nimesema kwani najirudia?
Sikia hapa.
Sikia.
Nimeita hao wote, nikaita bwanangu, nikaita the other lady, mamake Charity na Charity na babangu. Lakini inakaa kila mtu anataka kukulia mahali hajatoa jasho. Raundi hii mtajua hii ni serikali tofauti. Naweza kuwa niko peke yangu hivi, lakini you guys don't know me. You are yet to know me.
Msalaba wako, ubebe msalaba wako.
Nitalala na pesa yangu.
Lakini pia mimi nakwambia by jioni hakuna pesa tunapeana.
Sasa tulieni tu hivyo. Bobby hujasema suggestion.
Mimi hii pesa nimekwambia hii pesa. Si unasikia kuna my wife hapa anataka pesa yake.
Wacha kuniita wife yako. Wife yako kutoa saa ngapi? Usiniita wife yako.
Tulikosana ni sawa najua. But sikiza kwanza.
Mwenye kuvalishwa naongea.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Kierere mingi sana.
Sasa mzee ndio wewe ndio uko na kierere.
Kierere mingi sana.
Umesema ukweli. Akaka baba.
Mzee sasa ndio uko na kierere. Sasa uliza swali.
Unazunguka nako 24/7.
Nilikuwa na sasa kamekuwa useless. Nilikuwa na manage.
Can you go to the main point? Okay.
Haya mzee tulia. Haya bro wewe.
Huyu kwanza anaongea hata the reason sasa sina pesa ni huyu.
Ni wote hata
Wewe jibu swali bro, jibu swali.
Nimekwambia hapa kila mtu Kila mtu kama anapatiwa pesa, kila mtu kuna pale alifanyia hiyo kazi pesa.
ana kitu ya kujibu.
Wewe hapo upewe nini?
Wewe si ni sawa utapata nini yako? Ni sawa utapata pesa yako.
Anafaa kupewa ama hafai kupewa? Anafaa kupewa pesa yake ama hafai kupewa?
Kama alianzisha kampuni na baba yake, that means kuna pesa alikuwa na si ako na shares hapo ndani. Pesa yake pia anahitaji juu ni pesa yake.
Wewe uko na pesa.
Wewe unaongea na amenimalizia. Wewe kwanza haki ya Mungu guy.
Usilokoto kaletwa hapo ndani.
Unajua sasa niko hapa niko sina hata sija haki ya Mungu guy. Ni sawa tu.
Sasa
Pesa yangu yote imeenda juu ya huyu. Huyu kwanza pesa tulikuwa nayo kwa nini ashali asijui amepeleka wapi, amekataa na pesa yote. Hata the reason niko kwa hii situation ni juu ya huyu.
Nililipa wasichana wengine nikajilipa hizo miezi 3 zenye nilikuwa nakudai.
Pesa ni mingi hata kuliko ya miezi 3 na unajua.
Nilijilipa.
Pesa ni mingi kuliko ya miezi 3 na unajua.
Sasa wewe wewe ni kama hujielewi mahali huko.
like Mimi niko mimi nasema mwenye kila mtu apatiwe pesa yake.
Hata mimi niko na pesa yangu.
Nani anafaa kukupea wewe?
Hata mimi hii pesa mnaongea hapa, niko na pesa yangu pia.
Ulitoa wapi?
Ni sawa na hata oh, si ulinipata mimi ni mtu mbaya.
Msafiri, hebu sikia huyu.
Mimi ni mtu mbaya, but watu baya pia nataka pesa yao.
Ulitoa wapi hiyo pesa? Ulitoa wapi hiyo pesa yenye uko nayo yenye unataka?
Nyamaza. Wewe unaongea unamsupport hata kupatia pesa hata kidogo na unamsupport.
Haina shida.
Kwenda huko.
I will support her.
Uko na ujinga sana.
I will support
Uko na ujinga sana.
Pesa yake lakini haitoki kwa akaunti yetu. Hiyo ndio
Hata mimi unaona?
Sawa. So tumemaliza.
Kila mtu hata mimi kila mtu anataka pesa yake.
Yes.
Hata mimi niko na pesa yangu nataka.
Hey.
Unaona?
Sawa basi, sawa.
Peni daktari nafasi aongee.
Sawa. Sasa wacha tupee daktari nafasi ya tumalize story.
Yes. Mimi vile unanielewa ni mtu wa mashughuli mingi. Na nilikuwa nimekuja hapa nikwambia sitaki kumaliza masaa hapa. Hata mambo mnasema jioni, mimi sitaki jioni nipate hapa. Mimi nataka nimalizane hapa.
Sahi tu.
Niondoke, kuna watu wengine pia wanahitaji usaidizi. Sawa sawa. So nilikuwa nataka ku mama Charity na Charity kwa sababu hao ndio wako na hiyo account na wanaweza toa saa hiyo wakishikana. Sawa sawa. Nataka mtume hizo pesa saa hii. Mtumie Angela, alafu mimi niondoke kwa sababu mimi ni mtu wa shughuli mingi. Unajua sasa inafika wakati ukipingana na mtoto unaonekana mtoto. Ukipingana na mjinga unaonekana mjinga.
Of course, yeah. Hapo kwa mjinga.
Na mzee hapa mimi sina shida na yeye kwa saa hii, kwa sababu hata hizo pesa ambazo tunadai ziko kwa mikono ya mtu mwingine. Mimi sina shida. Baada ya hapa, baada ya kutuma hizo pesa, sawa sawa mtoto wangu, kwa sababu sitoki bila hizo pesa. Sawa sawa, anakutumia. Baada ya kumaliza, mtaenda. Ukiamua kuenda kutoa jina lako kwa kampuni, hiyo ni shida yako. Ukitaka ibaki iendelee kuunda pesa, pia ni shida ya. Sawa sawa mtoto wangu. Sasa tunamalizana saa hii. Sawa sawa.
Niulize.
So Angela na mama, mara ya mwisho nawaomba tu juu kazi ni mingi.
Daktari, mimi acha nijiongee. Hakuna pesa ninatoa. Hakuna pesa, hakuna kenye nafanya, hakuna pesa nakubali itoke kwa sababu pesa mali nafai kutoka inafaa kutoka wapi? Hapa. So ajue mahali, ajue kenye anafanya. Juu hata hatuko wewe uko sure aje hiyo pesa, labda pesa zenye alitupia anafanya biashara zingine.
Nyinyi ndio mko na account. Mrudishie basi, arudishe. Wewe si ulisema eti hiyo pesa kama si wewe mwenyewe ndio ulisema. Haya, urudishie huyu arudishe.
Mimi sitarudisha pesa. Juu hakuniambia analeta pesa za share za msichana wake.
Angesema mapema tungepeana.
Wewe si ulisema shares zinaingianga.
Na sibadilishi msimamo wangu, hakuna pesa napeana.
Haya, sawa.
Kama wanataka the hard way.
Haya. Haya bro, ulikuwa unasema aje?
Na wewe utanyamaza.
Wacha niulize. Niko na swali kwa daktari. Hatujaongea naye the whole time amekuwa hapa. Daktari, mimi ni mtu mbaya, najua nishakubali mimi ni mtu mbaya na nimekubali makosa yangu.
Yes.
Lakini kuna pesa pia mimi nahitaji. Hiyo pesa wewe unaonaje? Hata mimi sinafaa kupata.
We nyamaza bana.
Sikiza, ni sawa, acha tu niulize. Daktari, hata kama mimi ni mtu mbaya ni sawa. Kila mtu fanyanga makosa. Lakini hata mimi sinafaa kupatiwa hata that means hata kama mimi ni mtu mbaya sifai kupatiwa pesa.
Sikia umaskini we hai.
Sifai kupata pesa yangu.
Mtu unavalishwa,
Unajua
Tulia, tulia tu
Niite tu maskini.
unalishwa.
ajibu.
Niite tu maskini.
Unajua huyu mtoto ana
Mimi ni maskini kweli sasa. Mimi ni maskini sana.
Tulia, tulia tu.
inakaa swali ya kipuzi, lakini wacha tu nimjibu kwa sababu pesa ambayo anadai ni pesa ya kurekodi wasichana.
Ati swali daktari sasa matusi ni ya nini?
Sasa hiyo sijui watu unaweza staki wapi mtu pesa ya kurekodi mtu.
Hakuna mahali kustaki hata huyu hata alijilipa na huyu ako na pesa sasa na alikuwa anafanya biashara mbaya.
Hiyo ni biashara yako na mzae.
Hata mimi nilifanya biashara mbaya na yeye na nataka hiyo pesa pia.
But sasa hiyo usikani hapa bro.
Unaona mimi tafadhali, mimi nafanya haki.
Ulilinda hapa juu ya nini?
Na uwezi niletea haki ya biashara ambayo ni chafu.
Hata
Sawa sawa. Hata huyo msichana angekuja hapa niambie anadai mzee pesa ya kurekodi wasichana, ningemlalisha chini nimpige viboko kabisa. Sasa pesa ambayo tunadai ni ya Angela na ni pesa ambaye aliweka kwa kampuni na ni pesa ambaye alitoa kwa jasho lake. Hiyo ndio tunaongelea. Hiyo mambo ya kwenda kurekodiana video, sasa hiyo mtaenda muongee kando, na hata serikali ikijua hiyo mtashikwa.
Si ndio?
Hiyo hata ufai uniulize.
Sawa. So upewe command hao wamekataa kurudisha pesa. Unajua sisi tunaangalia mahali pesa iko, mahali ilienda kwa account, hawa ndio wako na hiyo account.
Lakini makosa hata si yetu.
Si urudishe.
Baba Charity. Sasa tunataka kusikiza kutoka kwako.
Mtumie arudishe.
Haya.
Unapanga aje msichana wako?
Na huyu.
Napanga hivi. Napanga hivi. Sikiza hapa Daktari Bonoko. Unisikize vizuri sana. Hizo pesa haziko kwa simu. Ni vizuri pia unakuwa na elimu kidogo. Unasikia pesa iko kwa account.
Ziko kwa account.
So kama pesa iko kwa account, kuna kuwaga na kitu inaitwa fixed account.
Si account mtu anaweza
Na ikiwa kwa fixed account, hiyo pesa inatolewa kwa ile muda yenye mtu anataka. So hiyo pesa haiwezi toka vile unafikiria hivyo haraka haraka.
Hapo umetupima.
Tena ngoja, tena mimi ndio nafaa kudili na my daughter, si through daktari. Mimi nitajua vile nitafanya na my daughter, tumefanya kampuni na yeye, tulianza na yeye, ninajua penye nitapata shares zake, pesa zake nitampatia. Lakini si not through a doctor.
Hizo zenye ziko na msichana wangu na bibi yangu, hizo ni zao. Hiyo ni investment. Na pali kumeweka investment siwezi toa. So angojeni mtafutie pesa zake. Period, and that is my case.
Haya.
Thank you.
Sawa.
So kitu yenye nataka ujue ni kwamba mali mimi naona kama nimekaa, wewe hata ukipanda miti 10 hautaona. Na chenye unaongea mimi najua chenye unaongea. Hizo pesa vile ninasema hivi saa hii nimekuahidi kwamba sitatoka bila hizo pesa hapa. Sasa kama unasema ni fixed na mimi naona mahali wewe huoni, sasa hapo tutajua ni nani anaongea ukweli.
Hata kama pesa kwa account mtu anaweza access na simu.
Na wewe unafurahia ukisikia pesa zinafaa kutumwa.
Na hiyo ndio zitoke, zirudishwe.
Biashara fanya na yeye.
Huyu hapa hakuna kitu huyu hakuna kitu ana benefit
Sasa wewe unafaidika nini hapo?
Hakuna kitu utapata.
huyu. Huyu hakuna kitu ana benefit.
I don't care. Bora Nyinyi mnalilia pesa yenye hamjafanyia kazi.
Huyu aliharibu kila kitu. Huyu wewe nyamaza. Huyu aliharibu kila kitu.
Mimi nataka nimalize maneno.
Sasa hii hayuko kwa nini juu yeye.
Tafadhali, tafadhali.
Bro, wewe tulia.
Nataka nimalize maneno.
Daktari, malizana na huyu.
Niko na shughuli ni mingi.
Mpe command.
Sasa huyu nataka hawa wawili ndio hawa wawili hawa. Mtoto na mama. Jua mimi naendanga na ratiba. Sasa chenye nilikuwa nimekujia leo ni mambo na pesa ambazo ziko. Na mimi nafuata nini? Nafuata nyayo. Sawa sawa, nyayo zangu zimenifikisha kwa hawa wawili kwa saa hii. Alafu baada ya hapa kama mambo ingine ya mzee, sasa ndio hiyo utaniachia.
Watoe hiyo pesa kwanza.
Alafu unajua sasa mambo yake na mama yako zinaendana hivi. Hapo sasa ndo tutapatania vizuri, ndio nitamshikia vizuri sawa sawa. Lakini kwa saa hii wacha niangalie mambo na pesa kwa sababu simu ako nazo hapa. Account wanaweza access iko hapa. Uende na pesa nyumbani leo sawa sawa. Alafu pia kuna mahali nakimbia kidogo, shughuli ni mingi, unaelewa mtoto wangu.
Nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Lakini Mama Charity na Charity wanirudishie pesa yangu.